Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Sasa hivi tunavyozungumza, Sanchi Sanchoka, Suraya World ameweza kuposti picha tatu katika mwonekano fulani hivi amazing kweli kweli, mwonekano fulani hivi wa kwenda mzuri kweli kweli. Wanakuambia Suraya bwana alijaribu kumtumikia Mungu kwa muda lakini kashindwa. Na amerudi na anasema kwamba kumtumikia Mungu haimaanishi uwe una posti umevaa hijabu kila siku mitandaoni. Lakini mwanzo Suraya alikuwa ana posti akiwa amevaa hijabu, lakini sasa hivi anasema kumtumikia Mungu sio kuposti majuba mitandaoni. Mambo yanabadilika kweli kweli. Watu wanasema Suraya alijaribu lakini kashindwa, so ameamua kurudi kwa soko. Hapa komenti za watu ni nyingi. Suraya ameposti alafu anakuja na kusema tu kwamba hapa ameandika lugha gani hii? Ameandika sijui Kifaransa. Huyu akaja akasema kwamba slide two for me, kwa sababu kwamba nilitaka kushangaa na joto hili la Dar es Salaam, nguo zile kubwa kubwa zile, anasema kwamba usingetoboa. Dar es Salaam kuna joto sana, umependeza sana bwana. Haya bwana. Huyu akaja akasema kwamba na kwenye bio yake ameandika Allah over everything, na huyo huyo Allah ndo amesema mvae hayo manguo makubwa unayoyakashifu. Sasa hiyo Allah over everything iko wapi kama sio ni fuck? Anasema kwamba anajua utakasirika, labda utanitukana, lakini huo ndo ukweli. Huyu akaja akasema kwamba mimi kunikasirisha labda nitoe damu, sio maneno mpenzi wangu. Kingine, mavazi sio kigezo cha mtu kumjua Mungu wala matendo yake. Kwa sababu kwamba Tanzania kuna joto kuzidi Oman, mbona hawavai, kwamba mbona hawavui sasa? Kwa sababu kwamba sasa unaposema sijui manguo makubwa unakosea sana dadangu, sio kauli nzuri kabisa, kwa sababu unapinga amri ya Allah kisha unamkashifu maneno ambayo kwa maneno ambayo sio mazuri. Hautaki kuvaa manguo makubwa, wataka kuvaa mini skirt. Sawa, ni wewe umeamua, lakini usikashifu ikiwa kweli unamwamini Allah. Ukikashifu aya kwamba ukikashifu aya hivyo unakufuru moja kwa moja. Pia usiseme eti mavazi sio kigezo cha kumjua Mungu. Wewe utasemaje unamjua Mungu kisha unakaa uchi? Anasema hivyo ndo kumjua Mungu. Ni kama wale watu ambao huambiwa, anasema Bwana swali kwamba e Bwana, kwamba e Bwana swali, usiache kusali. Husemaje? Anasema kwamba hao waswalio ni waovu zaidi. Anasema sio uswali, bali wewe usiwe muovu kama wao. Hapa ana maana gani hii nukuu yake? Anasema ni kama wale ambao huambiwa e Bwana swali usiache kusali. Husemaje? Hao waswalio ni waovu zaidi. Si uswali basi wewe usiwe muovu kama wao. Anasema kwamba kwa hiyo mimi nakuhusia tu, hutakiwi kwamba hutaki kufata amri za Allah kwa kuvaa manguo makubwa, sawa ni wewe na Mola wako, lakini usikashifu, utakufuru. Assalamu alaikum. Huyu akaja akasema wa alaikum salam. Huyu akaja sasa kwamba ni dada zetu hawa wanajisahau sana. Anasema kwamba ni wakumbushe tu, kwamba ni wakukumbusha tu, kwa sababu mwaka 2100 wote tutakuwa tumeshakufa. Huyu akaja sasa kwamba kwa hiyo kumbe uliolewa na mume wa mtu. Huyu akaja akasema wabongo wape picha tu, caption wataandika wenyewe. Kwa sababu kwamba yani posti kama hii bado kuna mtu anakuja kutangaza dawa za nguvu za kiume. Hebu heshima ichukue mkondo wake jamani, walio zoom tujuane basi. Yakaja akasema Marangu oye, kwa sababu kwamba mtaani kugumu mno. Huyu akaja akasema last slide kwa nini sasa? Suraya akasema ndo zao. Kwamba ndo zao. Watu wanasema last slide, last slide kwa nini sasa? Wengine wanasema kwamba slide number 1.
Wengine anasema slide number 2. Unaona bwana. Do. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba jiji limepigwa na kitu kizito muda anasema jiji mji wote kimya. Yakaja akasema kwamba tunaoteseka ni sisi, tuhurumie jamani. Wewe dada ni mzuri. Kwa sababu kwamba shetani ana nguvu sana na nina uhakika mtu aliyekubadilisha na kuwa mtu mwenye imani kakubwaga au umembwaga. Maana nilitaka kushangaa mpiga picha za uchi awe mtu safi ya wapi. Yakaja akasema pia kwamba muhimu unaburuza, hayo mengine tuachie sisi wenye shepu kama ubao wa hisabati. Anasema kwamba udugu wake Zai Bonge. Akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba yes we are open. Akaja akasema oh my, you look so amazing. Sasa kwamba wasoma komenti acheni umbea. Akaja akasema pia kwamba mwanangu sana mzee wangu Sinura Mushi is typing and deleting. Akaja akasema pia kwamba mshepo kama huu una kazi ya kuuficha kwenye mabaibui bule, ungekuwa flat clean. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasema kwamba Muislamu swafi huyo, akaweka emoji za kucheka. Huyo akaja akasema kwamba anasema kivumbi leo. Nini kimekukuta tena mama? Huyo akaja akasema kwamba roli limefunikwa turubai turubai, lakini mzigo unaonekana. Huyo akaja akasema pia kwamba Uislamu ni kusimamia misingi ya thabiti kutokea moyoni, ila kama uliingia kwa ajili ya mtu basi ukiachana naye unarudi ulipotoka. Ni mtutu kwamba ni mtutu mwenyewe, ila dini wala sio ngumu. Hapo kile hapo anaonyesha kwamba ni mtu tu mwenyewe, ameandika ni mtutu. Ni mtu tu mwenyewe, lakini dini sio ngumu.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.